Hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Hamida Abubakar.
Shukran sana Roncliffe. Serikali ya Lebanon imeanza kuruhusu tena watu kuabudu misikitini na makanisani kuanzia leo baada ya takriban miezi miwili ya zuio la kutotoka nje kufuatia janga la korona. Lakini waumini watalazimika kuvaa barakoa na glavu na pia kuzingatia kukaa umbali wa mita 1.5 na mwingine. Hii inamaanisha msikiti haitokuwa na idadi ya kawaida ya waumini wakati huu wa Ramadhan. Hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa awamu 5 za kumaliza vizuizi vyote ifikapo katikati ya mwezi Juni. Brazil imeripoti zaidi ya vifo vipya 600 vilivyosababishwa na virusi vya korona, huku mvutano wa kisiasa ukiongezeka kuhusu kuwekwa hatua za kuzuia watu kutoka majumbani. Robert Kiptoo na taarifa zaidi.
Serikali ya Jair Bolsonaro imeonya kuwa uchumi wa taifa hilo utaporomoka ikiwa vizuizi vilivyowekwa na magavana wa mikoa na meya vitaendelea kutekelezwa. Waziri wa uchumi Paulo Guedes amesema raia wa Brazil watalazimika kukabiliana na uhaba mkubwa wa chakula na mzozo wa kijamii katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Paulo alijiunga na Bolsonaro na baadhi ya wafuasi wake kujaribu kumshawishi jaji wa mahakama kuu kuamuru kufutwa kwa hatua ya kukaa karantini nchini humo. Zaidi ya watu 9,000 wamekufa kufuatia maradhi ya COVID-19 nchini Brazil, huku wataalam wakisema huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi.
Na wanaume wawili wamekamatwa katika jimbo la Georgia nchini Marekani na kushtakiwa kwa mauaji ya kijana mweusi mnamo Februari. Ahmaud Arbery alipigwa risasi na kuuawa wakati alipokuwa akifanya mazoezi ya kukimbia barabarani katika mji wa Brunswick. Washukiwa hao wawili, afisa wa zamani mweupe wa polisi na mtoto wake wa kiume, wamesema walidhani kijana huyo alikuwa jambazi. Hatimaye ni kwamba mwanamke mmoja aliyemshutumu aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden kwa kumnyanyasa kingono miaka 27 iliyopita amemtaka kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania urais.
You and I were there, Joe Biden.
Mimi na wewe tulikuwepo Joe Biden.
Please step forward and be held accountable.
Kwa hisani yako jitokeza uwajibike. Hufai kuwania urais wa Marekani.
You should not be running on character for the President of the United States.
Bwana Biden ameendelea kukanusha madai ya Tara Reade. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Kenya matangazo haya pia yanasikika kupitia County FM mjini Kitui. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi ya leo uko nami Roncliffe Odit. Tuanze na taarifa yetu kuu. Rais Donald Trump wa Marekani hajapatikana na virusi vya korona licha ya afisa mmoja wa jeshi anayefanya kazi katika ikulu ya White House kupatikana na ugonjwa huo. Ripoti moja imesema mtu huyo aliyeambukizwa korona alikuwa mfanyikazi wa kibinafsi anayebeba mikoba ya Bwana Trump. Msemaji wa ikulu anasema rais yuko katika afya njema. Makamu wa rais Mike Pence pia amepimwa na kupatikana hana virusi hivyo. Akihojiwa na waandishi wa habari huko Texas kuhusu jinsi alivyopatikana bila virusi licha ya kuwa afisa wa karibu alikuwa navyo, Bwana Trump ametoa jibu hili.
Well, I think probably that has to do with the fact that we all believe in tests.
Bila shaka naamini kwamba kitendo hiki kinatokana na sababu kwamba sisi tunaamini kufanya uchunguzi.
We have the best tests in the world, but they were tested, I believe they're tested on a weekly basis.
Sisi tuna maabara bora zaidi duniani.
I just had a test, as you probably heard. In fact, I had one yesterday and I had one today.
Naamini wao walifanyiwa majaribio kila wiki, na mimi pia nimefanyiwa uchunguzi kama ulivyosikia.
And negative. Mike just had a test.
Pia nilifanyiwa uchunguzi mwingine hiyo jana na leo nimekuwa na mwingine na imebainika kwamba sina virusi vya korona.
I just had a test, as you probably heard. In fact, I had one yesterday and I had one today. And it's negative.
Kwingineko, Umoja wa Mataifa unazindua ruzuku mpya ya takriban dola bilioni 7 kusaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona katika nchi zilizo hatarini zaidi duniani. Mnamo mwezi Machi, Umoja wa Mataifa ulitoa ruzuku ya dola bilioni 2, lakini sasa inasema mahitaji na gharama zimeongezeka. Mratibu wa misaada ya dharura ya Umoja wa Mataifa Mark Lowcock anasema iwapo wafadhili watachangia ruzuku hiyo inaweza kuokoa makumi ya mamilioni ya maisha, lakini akasema hatua zingine bado zinahitajika. Tugeukie taarifa nyingine kando kidogo na masala ya korona. Katika hali isiyo ya kawaida, wadukuzi hapo jana walifanikiwa kuingia katika mtandao wa bunge la Afrika Kusini na kisha kuanza kuonyesha picha za ngono, hali iliyosababisha shughuli za kawaida za bunge kuahirishwa kwa muda. Leonard Mubali anayefanya kazi akiwa nyumbani Dar es Salaam na maelezo ya kina.
Inaelezwa kuwa hii ni mara ya pili kwa wadukuzi kufanikiwa kufanya kitendo cha kuingilia mfumo wa picha za bunge la Afrika Kusini na kuonyesha picha hizo katika kipindi hiki tangu kutokea kwa janga la corona. Kwa mujibu wa gazeti la Sowetan Newspaper, picha hizo zilianza kuonekana dakika chache kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano huo uliokuwa ukiendeshwa kwa kutumia mtandao wa Zoom, na ndipo sauti ikasikika kutokea katika picha za video iliyoleta taharuki na kulazimika kusitisha kwa muda shughuli za bunge mtandaoni. Msemaji wa bunge la Afrika Kusini, Moloto Mothapo, akizungumzia tukio hilo amesema iliwalazimu kutumia njia nyingine mbadala za kimawasiliano mtandaoni ili kuendelea na shughuli za bunge. Vyombo vya habari vya ndani ya taifa hilo vimemnukuu mwenyekiti Cedric Frolick akisema kuwa amekwisha jadiliana na baadhi ya wabunge kuhusiana na usalama zaidi wa mitandao ya kijamii ya bunge. Tukio la kwanza kama hili liliukumba mkutano mwingine mwezi uliopita ukiongozwa na waziri wa wanawake, vijana, watoto na wenye ulemavu Bi Maite Nkoana Mashabane, ambapo picha za ngono ziliingilia mfumo huo wa mkutano.
Na taarifa yake Leonard Mubali anayefanya kazi akiwa nyumbani. Na sasa wakati visa vya virusi vya korona vikiendelea kuongezeka Afrika Mashariki na Kati, baadhi ya watu bado wanashuku hata kuwepo kwa virusi hivyo. Aidha, pia katika maeneo mengine upatikanaji wa maji ni changamoto kubwa. Basi swali ni je, vipi mataifa ya Afrika Mashariki yanaweza kudhibiti kuenea kwa virusi hivi katika maeneo haya ambayo yana umaskini mkubwa? Ili kujadili hili kwa kina, tunaye Dr. Sajad Fazel kutoka nchini Canada ambaye anajiunga nasi kwa njia ya simu, na kutoka Nairobi tunaye mwanaharakati Beatrice Mumbi kutoka kitongoji duni cha Kayole jijini Nairobi, Kenya. Nianze na wewe Beatrice. Tueleze kidogo katika mtaa wa Kayole hali ni vipi kuhusiana na virusi vya korona? Je, kuna maji safi ili watu waweze kuosha mikono?
Naam, jina langu ni Beatrice Severa, mimi ni mwanaharakati, nimeishi na mimi ni mzaliwa wa Kayole, ama upande wa mashariki, that is eastern, Nairobi.
Naam.
Tumeishi huku vile nimesema kwa mwongo mmoja, na mara ya mwisho tuliona maji yakitoka kwa tap ilikuwa ni 2008, mwaka wa 2008.
Naam.
Na matatizo yamekuwa kwamba tumeweza kuwasilisha ombi hapa na pale katika maofisi yote ambayo yanahusiana na mambo ya kupatia maji na hatujaweza kupata. Kayole peke yake iko na watu idadi ya nusu milioni. Hiyo ni namba ambayo ilitolewa mwaka wa 2010, na kwa sasa mwongo mmoja baadaye tunaweza kuwa ni idadi kubwa karibu milioni 1, na hawa watu wote wanalia kuna maji.
Waithera, wakati ambapo hakuna maji katika mtaa wa Kayole na sasa hivi kuna janga la korona, hali iko vipi? Watu wanajisaidia vipi sasa hivi na janga la korona?
Kwanza picha unayokutana nayo kila asubuhi ukiamka kwenda kupita mahala ambapo watu huchota maji kwa borehole ama kwa vidimbwi, unapatana na watu wengi sana. Kwa siku moja unaweza tumia shilingi 300 kununua maji, kuweza kununua maji ya kutumia nyumbani. Ni jambo gumu kwamba wanawake na wasichana wanakabiliwa kwamba lazima wakae nyumbani, lakini maji ilhali hakuna. Kwa hivyo watu nusu siku mzima wanashinda wakizurura wakitafuta maji hapa na kule, na kama si hivyo inabidi unachota maji ama unapanishiwa maji na watu ambao huuza maji. Na kama ni maji ya chumvi kuna bei tofauti, na kama ni maji yaliyo safi ambayo hana chumvi, hiyo pia inanunuliwa kwa bei ghali kidogo.
Naam. Naam, Beatrice, salia tu katika line, wacha tumlete Dr. Sajad Fazel. Dr. Sajadi, umemsikiza Beatrice Waithera kutoka kitongoji duni cha Kayole jijini Nairobi akielezea hali halisia ambayo wakazi wanakabiliana nayo. Sasa watu wanaoishi katika mitaa kama hii, mtaa wa Kayole, katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki kuna mitaa kama hii, wanaweza kufanya nini ili kujilinda?
Ni swali zuri sana na inasikitisha kusikia hali ya watu hasa kwa sasa hivi, kwa sababu ugonjwa hii inakuja na tunajua kwamba ugonjwa wa corona, njia moja ya kujikinga ni kuosha mkono yako pamoja na sabuni na maji tiririka. Ni changamoto kweli. Tunajua kwamba pia unaweza kuepuka na ugonjwa wa corona kwa kukaa mbali na mikusanyiko ya watu, lakini kama alivyosema Beatrice, kama watu inabidi wachukue maji, itabidi waende kwenye mikusanyiko ya watu. Ni changamoto kubwa. Naweza nikasema baadhi ya Ya mikakati iliyochukuliwa hapa nchini Canada, of course the situation sio sawa na nchi zetu za Kiafrika, lakini kitu moja walifanya kufanya ili kukinga maeneo ya kijijini wasipate ugonjwa wa corona ni kusitisha watu kwenda kijijini kutoka mjini.
Naam.
Sasa walikuwa wameweka police checks nafasi mbalimbali kwenye njia zinazokwenda kijijini na kuhakikisha watu hawaendi kijijini pale tu ambapo kuna dharura au kupeleka mali au kupeleka vitu mbalimbali kama vifaa tiba.
Naam, lakini sasa Dr. Sajadi, nchini Canada mmefanikiwa kufanya hivyo, watu wamezuiliwa kutoka eneo moja hadi lingine. Beatrice, katika eneo la Kayole inawezekana kuwazuia watu kukusanyika pamoja? Inawezekana kuzuia watu kutangamana katika mikusanyiko?
Itakuwa ni jambo ngumu serikali ikaamua kwamba imefungia watu na watu wanakatazwa kwenda ama kutangamana, kwa sababu Kayole ni kwa watu ambao wengi wao wana own manyumba ama home owners. Hawa ni watu ambao kwa kawaida wanafaa kuwa nje wakitafuta kazi. Kayole ukiangalia tena ni 24 hour economy, kwamba ina support economy ya Kenya kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo idadi ya wale watu ambao wako huku, ukiwaambia wakae kwa nyumba itakuwa ni jambo ngumu. Lazima watu watoke waende kwa forward sacco, lazima watu watoke waende sokoni Mastuti, lazima watu watoke waende wakatafute maji. Itakuwa ni ngumu kidogo.